Singida Black Stars ya kombe la FA alipigwa goli 5-1. Sasa jana kupigwa 6 na Yanga silikuwa tena ni haki yake tena, tuseme na huruma, maana kuna nafasi nyingine Yanga hawajazitumia. Kwa sababu katoka kufungwa 5 na Singida Black Stars siku 4 zilizopita kabla ya jana. Kwa hiyo leo tunasema siku 5 zilizopita Mbeya City atoka kukandwa chuma 5-1 na Singida Black Stars kwenye mechi ya kombe la FA. Sasa jana kufungwa na Yanga 6 si huruma, kwa sababu kipindi kimoja tu cha kwanza wamepigwa chuma 5. Maana kwenye dakika 45 Mbeya City kwenye kila dakika 9 walikuwa wanaruhusu goli moja. Ndio wastani wa kipindi cha kwanza jana walivyocheza. Na uhalisia ulivyo, Mbeya City ni miongoni mwa timu ambazo zinasuasua msimu huu, hazifanyi vizuri. Watazame hata kwenye msimamo wao, Fountain Gate wote ni wale wale tu. Ukiwaangalia namna ambavyo wanacheza uwanjani timu yao, unaona kuna kitu hakiko sawa. Na haya ni madhara ya tabia ambazo tulikuwa tukizungumza zamani, watu walikuwa wanatupuuza.
Za?
Unaona ligi inavyoenda kuisha kama hivi? Kuna timu nyingi za madaraja ya kati huwa zinasajili wachezaji wakongwe wa zamani wenye uzoefu, wanawabakisha kwenye timu zao.
Oh, yeah.
Mchezaji timu yake inashuka daraja, wewe unamsajili. Au mchezaji timu yake imeshindwa kuperform, wewe unamsajili. Eti
Si wanaamini katika kundi la wajinga pia kuna kuwepo hata mwelevu mmoja.
Ndio Mbeya City kilichowaponza. Ukiangalia wana wachezaji wengi wenye uzoefu wenye majina makubwa, yani ambao wameshacheza kwa muda mrefu ligi, lakini ubora umepungua, sio wale waliokuwa kipindi hicho.
Kabisa.
Kwa kweli ni wachezaji wazoefu, lakini uwezo umepungua, ubora umeondoka. Peter Mwalyanzi huyu sio Peter Mwalyanzi wa miaka 5 iliyopita, miaka 6.
Mbali.
Kwa hiyo ukiangalia Mbeya City kufungwa jana walistahili, na isivyo bahati vizuri kwenye kukata choo asipate tabu. Yanga kutana na kibonde huwa hawachekeshi.
Na hicho ndio tofauti wao na wengine.
Yanga kama Manchester City akutana na kibonde, anamshona nyingi tu kadri anavyoweza. Na ndio maana nakwambia jana Yanga kuna nafasi hawakuzitumia vizuri. Mbeya City alikuwa anafungwa zaidi ya goli 6 jana. Ni vile tu ndo tunasema kwenye mpira huwa inatokea mara chache sana kwenye siku mnatengeneza nafasi labda 5 na zote mnazitumia. Mara nyingi kwenye mpira huwa inatokea mnatengeneza nafasi 10 mnafunga 2, 3, 4, 5, 6. Lakini ukiangalia uhalisia wa ligi ilivyo, ubora wa Yanga kukutana na timu vibonde ambazo zinasuasua kama Mbeya City kwenye uwanja mzuri, Yanga huwa achekeshi, anakuokotesha za kutosha.
Afanye utani.
Na ndicho hata hiki ambacho nimekilinganisha na Manchester City. Manchester City anaweza akawa anasuasua, ila siku akimkamata kibonde akamtia nguvuni, huwa anamkanda kweli kweli.
Akaingia kwenye mfumo vizuri.
Kwa hiyo Mbeya City ni timu ambayo mimi kufungwa goli 6 sishangai, kwa sababu kabla ya kucheza na Yanga siku 4 zilizopita wametoka kufungwa 5-1.
Alishapigwa. Kwa hiyo imeongezeka goli moja tu.
Wametoka kufungwa 5-1 na Singida. Mechi mbili timu imeruhusu goli 11. You can imagine ndani ya siku 4 timu imefungwa goli 11.
Wao wamefunga goli moja.
Wao wamefunga goli moja tena wamemfunga Singida Black Stars. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ukiutazama mchezo generally, nilikuwa ninaamini Mbeya City kutoboa ni ngumu, lakini kilichonishangaza kwao ni kuruhusu goli 5 ndani ya kipindi cha kwanza. That was scary. Yaani unajiuliza, sasa wamefungwa 5 kipindi kimoja. Maana yake kipindi cha pili kama Yanga wangekuwa clinical kwenye kumalizia, Mbeya City hamna alikuwa anaokota hata 7-8.
Au, na ingekuwa ndo timu ambayo hivi mpaka sasa hivi kuna timu ambayo imefungwa 6 kwenye ligi. Nje, yani ligi kuu.
Yanga na kuna mtu ashamwokotesha.
Ile haikuwa shirikisho ile?
Ngoja niangalie hapa, niangalie kwenye makablasha hapa.
Ilikuwa ile sijui ilikuwa kati ya Mashujaa, ilikuwa na pia Rutengano vipi naye hem check check hapo tukumbushane bwana.
JKT Tanzania alikula 5.
Ligi kuu. Ile ilikuwa 5. 6.
We Mashujaa bwana alikula.
Ni ya ligi.
Tarehe 19 mwezi wa kwanza pale pale.
Ndio nilikuwa najiuliza ile ilikuwa ni ya ligi au ya shirikisho, kumbe ilikuwa ni ya ligi.
Mashujaa alikufa 6-1, 6-0. Bwana. Kwamba nikihesabu timu ambazo zimeokota okota nyingi. Yaani wenye chache wameokota goli 5 walikuwa JKT Tanzania. Mbeya City 6, Mashujaa kala chuma 6,
Na tunakoelekea huku mwishoni mwishoni huku.
JKT kala 5. Huyu kuna mmoja hapa naye alifungwa goli 4-1 KMC, huyu mechi ya mzunguko wa kwanza hii.
Hiki kinachofanyika sasa hivi Simba wasikichukulie poa poa.
Inabidi kichwa kiume kwa sababu hiyo wanaweka zidi kuweka gap la idadi ya
Piga hesabu tu ndogo hapa.
yani hakuna uwezekano wa kukutana.
Simba ana mchezo mmoja tayari amezidiwa almost goli 15 na Young Africans.
Kwa sababu kuna 23. Sasa kwenye 29 ukitoa pesa anabaki na 23. Alafu mwenzake anabaki na 41 kule. Ya si tatu kutoa 44 anabaki na 41, utofauti mbali ni mkubwa, yani sio kitu cha kawaida.
Yani
Na jana
Na hapo hapo nataka nikunani kitu hapa. Msimu uliopita natafuta
utofauti wa magoli au
Yanga mpaka ligi inakwisha walikuwa na goli ngapi?
msimu ulivyokuwa unamalizika. Ngoja hapo. Na wewe pia tuwekee comment pia hapo YouTube ya Bongo TZFM, shusha comment zako, endelea kubaki na sisi.
Msimu ulimalizika Yanga alikuwa kafunga goli 83. Alafu alikuwa karuhusu goli 10. Umenipata?
Goli za kufunga,
83 10
za kuruhusu, jumla ana aggregate, yani ukitoa goli la kufunga na goli
73. Msimu mpaka sasa ashafunga goli 44, bado ana mechi 11.
inawezekana ikawa na
Sasa ukichukua tu hapa hesabu ndogo kabisa, ukichukua hizi goli 44 hizi ukazigawa na mechi 10 na ngapi, amecheza mechi 19, wana wastani wa kufunga goli 2 kila mechi.
wastani.
Yaani Yanga mna kwenye kila mechi ana wastani wa kufunga goli 2.
Imekuwa kama tekniki ya kutafuta kile kiwango cha maisha ya watu. Unapiga wote afu unagawanya. Kigawanya maana yake hapa aliyetoa sare, aliyetoa nini, yani wastani goli 2 kila mechi.
Goli 2.
Hiki ambacho kimetokea siku ya jana, kikosi cha mwalimu Pedro, namna ambavyo alikuwa ameanza, ni kwa namna gani alifanikiwa kuwastadi na kuwaingiza kwenye mfumo Mbeya City?
Sivyo bahati bwana, Mbeya City wamekutana na Yanga ambayo ilikuwa na mshambuliaji jana.
Dube
Unajua hapa nyuma Yanga walipopata majeraha ya Depo na Dube walikuwa wanacheza sana na force number 9, walikuwa wanamtumia Allan Okello, kuna muda unamuona yuko juu amesimama wako kina muda. Hata mechi zilizopita nafikiri kama 2 hivi au 3 wamecheza bila mshambuliaji wa kati. Sasa hivi Mbeya City unakutana na Yanga imetimia ina Dube. Alafu mind you, Yanga hiyo haina pressure yoyote, haichezi michuano mingine yoyote ya kimataifa.
hapo sasa ana zake muungano.
Ukiangalia kiuhalisia kocha Pedro alikuwa kwanza na uchaguzi mzuri wa kikosi. Ukiangalia aina ya wachezaji alioanza nao, amefunga mkoko wake ule ule kasoro golini kwa Djigui Diarra, lakini huku kwingine kulikobaki kafunga msondo ule ule ambao anatafutia ubingwa. Kikosi chake kimekuwa na wachezaji wengi ambao wametabirika walioanza kikosi cha kwanza jana cha Young Africans, lakini ukweli ni kwamba tactically, technically mwalimu Pedro alifanikiwa pakubwa sana. Cha kwanza ni Mbeya City walipoanza kufanya makosa ya kuacha nafasi wakati wanashambuliwa. Kulikuwa kuna gepu kubwa ukiangalia baina ya walinzi wa Mbeya City kwa maana ya mabeki, muundo wao ulivyokuwa umekaa, lakini angalia muundo wa viungo wa Mbeya City ulivyokuwa umekaa. Walikuwa wanaacha magepu makubwa sana, na kuna wakati kipindi cha kwanza jana waliacha gepu kubwa baina ya madifenda wa mwisho na golikipa wao, jambo ambalo lilipelekea almanusura Mudathiri awafunge goli. Kuna pasi moja alipitishiwa Mudathiri akaenda akamuinulia kipa mpira kwa juu akauchop, mpira ukatoka nje, lakini ilikuwa ni nafasi nyingine, na hiyo ilikuwa inakupa picha waliacha distance kubwa baina ya golikipa na mabeki wa kati. Lakini kama haitoshi, kwa kuna distance ya mabeki na viungo. Mkiachiana gepu kubwa sana, mnatengeneza nafasi kubwa kwa wapinzani wenu kuexploit hii nafasi mlioiacha hapa katikati yenu. Yaani huu mstari wa mabeki, mstari wa kiungo uko hapa. Hili gap lote mnaloliacha hapa kwa aina wachezaji walioko Yanga, Maxi, Mudathir, Okello, Pacome Zouzoua, mstari wa watu wanne uko juu yenu brother. Yanga inashambulia, alafu mbele ya watu wanne kuna Dube. Maana yake hawa viungo wa Mbeya City vyovyote watakavyofanya, hili gap hawezi kulifunga kwa wakati, kwa sababu kwanza wako outnumbered hapa. Yanga tayari alikuwa na viungo wanne, yani ana Maxi, ana Okello, ana Mudathir, ana Pacome Zouzoua.
Halafu Yanga hao wakiamua kushambulia kupitia upande wa Pacome, maana yake na Mohamed Hussein ana overlap anaongezeka. Wanakuwa na wachezaji sita kwenye final third yenu. Inawezekanaje nyinyi wasiwafunge hii timu? Na kama umenotice Mbeya City magoli ya kipindi cha kwanza, ukitoa goli la Pacome ile goli la tano, the rest na goli la Dube ile la kwanza, the rest magoli yaliyobakia yalikuwa yanafanana.
Landos.
Yaani zinapigwa watu wana tap tu, zinapigwa watu wana tap in magoli ya mazoezini, kwa sababu waliachiwa nafasi kubwa.
Na pengine hiki kilionekana, unajua hata toka wanaanza mchezo, angalia hata ile alivyokuwa amejipanga. Yaani hilo issue unazungumzia kuwepo kwa gap kati yao na goalkeeper na viungo na beki wake wakati
Si kocha ambaye huwa anahusudu kupaki basi, lakini kilichonishangaza mimi sina hakika ni wachezaji au yeye. Sasa maana wachezaji wa kibongo hawa nao unaweza ukapa game plan nzuri wakaingia wakaenda kufanya wanachokijua wenyewe, lakini uhalisia ulivyo, ukiangalia walivyocheza Mbeya City, walitengeneza mazingira mepesi kwa wachezaji wa Young Africans kuweza kuwatawala. Hakuna winga, hamna kitu ambacho winga anakipenda kama mwachie gepu kubwa.
apate sehemu ya mikimbio
Ndio maana umeona Pacome jana kuna muda alikuwa anachukua mpira anawakokota, anawaburuza, anawafungisha tela huko nyuma. Sasa unakaa unajiuliza, huyu Pacome, Frank Ribery, Jeremy Doku au nani? Manake asa anawafungisha tela wachezaji wawili wangapi, anapenya anapenya.
au aje Ruben
Sio tu kwamba ana uwezo, lakini alikuwa anajua kutumia magepu yaliokuwa yanabaki wazi.
wanamwachia space.
Ndio maana nakwambia hata hicho kipindi cha kwanza chenyewe chofungwa tano, Yanga wangesema ndo wangekuwa clinical kabisa, alikuwa anafungwa wiki pale kipindi cha kwanza. Alafu tunageuka kipindi cha pili tena Yanga wangekuwa clinical, alikuwa anafungwa tena Mbeya City goli nyingine nyingi. Ni vile unajua timu ikishapata matokeo makubwa kama vile Yanga goli tano, haikupi pressure tena vile vile kama mwanzo.
Ina relax fulani.
Ina wane wana relax sasa, wanaanza kucheza kwa wepesi, lakini ndo angesema wapush kama hivyo push kipindi cha kwanza, wale jamaa walikuwa wanafungwa zaidi ya goli sita. Ni vile wachezaji wanajua sasa inabidi tu relax. Hawa jamaa tushafunga goli nyingi, tempa yao iko juu, mtu asije akakupiga buti sasa.
Bwana, ndio kwanza tunaimaliza spana ya kwanza na kuingia kwenye kampa kampa tena, lakini kumbuka tu ya kwamba pesa nilikwambia zinatoka dakika 8.